Na mtazamaji wa Gift Online TV, na matumaini uko poa siku ya Jumamosi ya leo. Upo nyumbani hapo umetulia na familia. Weekend bana. Kwa hiyo unatulia na familia, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Nikutakie weekend iliyo njema zaidi kwa kufurahia zaidi na familia. Lakini kama upo mwenyewe unaweza kaenda sehemu pale ukaongea na majirani pia, mambo yakawa mazuri zaidi. Sasa kwa siku hii ya leo nataka nikufahamishe jambo ambalo wengine walikuwa wakijiuliza liko vipi jambo hili, kwa sababu wapo ambao waliweza kushangaa sana kutokea kwa kupata kwa mwezi. Lakini sasa wale ambao wanakaa maeneo ya pwani waliweza kushuhudia pia kupanda kwa bahari, kukaa kwa wengine hawaelewi, wanasema ni kipi ambacho kinaweza kutokea kwa hali hii. Lakini sasa kwa siku hii ya leo nataka nikwambie kwamba kupata kwa mwezi kuna ushirikiano pia na bahari. Yaani ile siku kupata kwa mwezi labda kama usiku unavyoshuhudia vile, lakini pia baharini ukienda kuna jambo huwa linaonekana. Sasa nataka nikufundishe moja kwa moja na kukueleza moja kwa moja kwa siku hii ya leo. Bahari inapanda na kushuka kutokana na mawimbi ya mvuto na yanasababishwa na nguvu za mvuto wa mwezi na jua kwa maji ya dunia. Na jinsi mawimbi ya bahari hutokea, bahari hupanda na kushuka kila siku kwa sababu ya nguvu ya mvuto wa mwezi na jua. Na mwezi una mvuto mkubwa zaidi kwa maji ya dunia kwa sababu uko karibu zaidi kuliko jua, na mvuto huu huvuta maji ya baharini upande ulio karibu na mwezi na pia upande ulio kinyume kutokana na nguvu za mzunguko wa dunia. Na matokeo yake tunapata sehemu mbili za maji kupanda juu, high tide, na sehemu mbili maji kushuka chini, low tide, kila siku. Na nafasi za mwezi za jua, wakati mwingine jua na mwezi vinakuwa upande mmoja au kuelekezana kinyume. Nguvu zao za mvuto zinazojumlishana na kuleta mawimbi makubwa zaidi yanayoitwa spring tides. Hii haina uhusiano na msimu wa spring, ni neno la kielimu tu. Lakini wakati mwingine pia jua na mwezi vinakuwa katika pembe ya nyuzi 90. Hapa mvuto wao hupingana kiasi na mawimbi huwa madogo zaidi. Lakini kupata kwa mwezi hutokea wakati wa mbala mwezi. Katika hali hii dunia iko katikati ya jua na mwezi, kwa hiyo jua na mwezi viko katika mstari mmoja na dunia, na mvuto wa jua na mvuto wa mwezi huungana kwa mstari mmoja, na hivyo huvuta maji ya baharini kwa nguvu kubwa zaidi, na hali hii husababisha mawimbi ya juu zaidi ya kawaida, yani extra high tides, na mawimbi ya chini zaidi ya kawaida, yani extra low tides. Na kwa nini sasa bahari hupanda zaidi? Wakati wa kupata kwa mwezi, mvuto wa mwezi ndio mkubwa zaidi kwa maji, na ukisaidiwa na mvuto wa jua, bahari husogea kuelekea upande wa mwezi na pia upande wa pili wa dunia. Sehemu zilizo karibu na bahari huona maji yakipanda juu zaidi kuliko siku za kawaida, na ndio maana wakati wa kupata kwa mwezi watu wanaona bahari ikiwa juu zaidi, na wakati mwingine ikisababisha mafuriko madogo kwenye pwani. Lakini bahari hupanda kipindi cha kupata kwa mwezi kwa sababu jua na mwezi vinakuwa kwenye mstari mmoja na dunia, hivyo mvuto wao huungana na kusababisha mawimbi makubwa ambayo husababisha maji kuweza kupanda juu kuliko hali ya kawaida. Na kupata kwa mwezi na hali ya bahari kupanda kuna faida pia kadhaa kwa mazingira ya binadamu. Hizi hapa faida ambazo huwa nakusogezea hapa. Nakusogezea taarifa ya kwanza ambayo ni faida ya kwanza. Hii ni uvuvi na shughuli za baharini. Wavuvi hujua kuwa kipindi cha kupanda na kushuka kwa maji kwa nguvu huleta samaki wengi karibu na kingo, hivyo ni rahisi kuvua. Lakini samaki na viumbe vya baharini huathiriwa na mabadiliko ya mawimbi, kwa hiyo wavuvi hutumia faida hii kuongeza mavuno yao samaki. Lakini usafiri wa meli na boti. Meli kubwa zinazohitaji maji mengi kupitia bandarini au katika bahari hupata nafasi nzuri wakati wa mawimbi makubwa kupanda. Na bandari nyingi duniani hupanga ratiba ya meli kulingana na mawimbi haya ili kurahisisha kupakia na kushusha mizigo bila kukwama. Lakini usafirishaji wa bahari na mito, mawimbi makubwa husaidia kusafirisha mabonde ya mito na bahari ya pembezoni kwa kuvuta na kusukuma maji, hivyo Hupunguza uchafu na kuleta hewa safi kwenye maji. Hii ni muhimu kwa afya ya viumbe vya majini. Lakini nyingine ni umeme wa mawimbi. Umeme wa mawimbi. Katika maeneo mengine duniani, nguvu ya mawimbi makubwa hutumika kuzalisha umeme safi na wa kudumu. Lakini kupata kwa mwezi na spring tides huongeza uwezo wa kuzalisha nishati kwa kuwa mawimbi kuwa makubwa zaidi. Lakini utafiti wa kisayansi, watafiti hutumia kipindi cha kupata kwa jua na mawimbi makubwa huchunguza mienendo ya ardhi, bahari na anga. Pia wasaidia kuelewa zaidi juu ya mvuto wa mwezi na jua na athari zake kwa dunia. Lakini jambo lingine pia, faida nyingine ni utalii na burudani. Watu wengi huvutiwa na matukio ya kupatwa kwa mwezi, hasa wakati wa mbalamwezi. Mchanganyiko wa tukio hilo na mawimbi makubwa huongeza thamani ya vivutio vya kitalii hasa kwenye fukwe. Kwa hiyo kwa ujumla tuweze kufahamu kwamba faida za bahari kupanda kipindi cha kupatwa kwa mwezi ni pamoja na kuongeza uvuvi, kurahisisha usafiri wa baharini, kusafisha mazingira ya maji, kuzalisha umeme, husaidia pia utafiti wa kisayansi na kuongeza utalii. Kwa hivyo, lakini kama nilivyokueleza faida zake, pia bahari inapopanda sana kipindi cha kupata kwa mwezi huleta changamoto na hasara mbalimbali. Hizi hapa nakwenda kukuambia. Ya kwanza ni mafuriko ya pwani. Mawimbi makubwa yanaweza kufunika maeneo ya pwani na kusababisha mafuriko madogo au makubwa, na hii huathiri makazi ya watu walio karibu na pwani, ikiwemo mashamba, lakini pia maeneo yaliyopo karibu na barabara, kama kuna nyumba pia inaweza ikawa hivyo. Lakini jambo la pili, kuharibu miundombinu. Bandari, barabara za fukwe, madaraja na nyumba zilizo karibu na bahari zinaweza kuharibiwa na mawimbi makubwa. Lakini maji ya chumvi yanapopenya ardhini pia huharibu mimea na udongo wa kilimo. Lakini hasara nyingine ni kuvuruga usafiri wa baharini. Ingawa mawimbi makubwa husaidia meli kubwa kupita, wakati mwingine huleta changamoto kwa boti ndogo ambazo zinaweza kuelezwa vibaya au kugongwa miamba. Lakini pia meli zikikosea muda wa kupita zinaweza kukwama au kupata ajali. Lakini jambo lingine ni kuhatarisha maisha ya watu. Wavuvi wadogo na watu wa pwani hukumbwa na hatari ya maji kuwapiga na kuzamisha boti zao. Wakati mwingine mawimbi makubwa huleta mikondo ya baharini ambayo ni hatari kwa waogeleaji. Lakini nyingine ni kuharibu mazingira ya pwani. Mawimbi makubwa yanaweza kuondoa mchanga kwenye fukwe na kusababisha mmomonyoko wa ardhi. Pia hufagia viumbe vidogo vya baharini na mayai ya samaki kutoka sehemu zao za kuzaliana. Lakini jambo lingine, kusaidia upotevu wa mali na uchumi. Biashara za fukwe kama hoteli, migahawa na maeneo ya utalii hukumbwa na hasara ikiwa ni mawimbi makubwa yatafika na kuharibu mali. Lakini mashamba ya chumvi na shughuli nyingine za kilimo pwani huathirika kwa maji kupita kiwango. Lakini kwa ufupi tu tufahamu kwamba hasara za bahari hupanda kipindi cha kupatwa kwa mwezi ni pamoja na mafuriko, uharibifu wa miundombinu, kuvuruga usafiri wa baharini, kuhatarisha maisha ya watu, kuharibu mazingira ya pwani na kupunguza uchumi kwa upande wa pwani. Yaani maeneo haya ya pwani yanakuwa yanapata tabu kutokana na bahari kuweza kuwa na mawimbi ya kasi zaidi. Nikutakia wakati mwema na siku njema. Jina langu ni Tobias Kisimu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.